Nasa watu 14 wanaoshukiwa kuwa wezi sugu wanaowahangaisha wananchi jijini Nairobi. Washukiwa hao walinaswa kwenye msako uliofanywa na kitengo cha kukabiliana na wizi mjini ambapo bidhaa za wizi kama vile kamera, simu na tarakilishi zilipatikana. Polisi wanaendeleza uchunguzi zaidi ili kupunguza visa vya wizi katikati ya jiji la Nairobi. Akizungumza na wanahabari, kamanda mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi Rashid Yakub amewataka wananchi walioathirika kujitokeza ili kuthibitisha iwapo vifaa vilivyopatikana ni vyao.
Tuko na ile watu wanavunja magari zikiwekwa katika area za parking, wanaiba vitu za spare part kama vioo na vitu vingine, naye tumeshika kadhaa, walikuwa nafikiri kama 15. So officers wanafanya kazi both visible, wale wako na nguo ya kazi na wengine ambayo wako na nguo za ya kinyumbani. So na vile vile tunashukuru wananchi wanajitokesha sana kutupasha habari ya kuwa kuna mahali fulani kuna wakora, kuna watu tunawashuku. So tunasema wananchi tuendelee tufanye kazi pamoja na tushirikiane pamoja. Bila wananchi hizi hatungepata. Nahimiza wananchi tukufu, kama kuna mtu yeyote amepoteza simu zake kwa njia ya kunyang'anywa, mugging, ama umefanyia pickpocketing na uko na risiti ya kuonyesha hii ni simu yako, tafadhali ujitokeze na ukuja hapa Regional Police Headquarter iko area ya Kilimani.
Tuelekee Kisii sasa ambapo zaidi ya wakimbizi 16,000 wa ndani kwa ndani kutoka kaunti za Kisii na Nyamira wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwakumbuka wakati wa maadhimisho ya siku kuu ya Mashujaa yatakayofanyika Kisii wiki ijayo. Wakimbizi hao wanasema bado hawajanufaika na mgao wa shilingi milioni 828 ambazo Rais Kenyatta aliwapa mwaka 2017. Wanadai kila mmoja wao alifaa kupata mgao wa shilingi 200,000 ila wengi wao wakapata shilingi 50,000 pekee huku wengine wakikosa kupata chochote.